Na hiyo chama imeenda Sifuna. Junet na Wanga wamechukua deposit.
Mimi ndio Sifuna. Mnaniona vizuri?
Everybody got a right to speak their mind. Wote wako ndani ya chama si lazima wawe ni maoni moja juu ya mambo, lakini mpaka to protect the right of people to speak. Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea.
Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate.
Nimesikia Sifuna anaongea na nguvu. Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM, so unaenda polepole kidogo.
Mimi ndio Sifuna.
Not be in a political party where the party leader is saying X and Secretary General is saying Y. That is confusion that cannot be tolerated in any political formation.
Mimi ndio Sifuna.
Waturkana wafomu chama yao, Wapokoti wafomu chama yao, Wakosti huko, kwanza Kosti kumpafu nyinyi, hamuna chama huko.
Ile mambo ambayo wamefanyia Sifuna inakwambia kwamba watu yangu, usikubali kwenda kwa nyumba ya mtu. Wamechukua Sifuna wametupa nje, wameweka mama ingine amepatiwa karatasi kusoma, akashindwa kusoma.
Sasa unanyambanyamba nini? Mbona unanyambanyamba? Mbona unashutashuta? Aliyekufa maji haachi kutapatapa. Na bado Catherine Omanyo, chukua hiyo kazi tumekupatia. Be strong. You are a strong woman. You are a super lady and you can manage the Secretary General of the ODM party, the party of the masses. I love you.
Mimi nasema hao watu ambao wamefanya kazi kwa bidii wanataka wapewe fursa ya kuendelea kufanya kazi.